Na mpaka nimpe iPhone. Eti na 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 na.
Ai. Kanaringa.
Sasa mimi najiuliza wasanii wakubwa mnashindwaje kumpa kolabo Lody Music kama kazi yenyewe ndo hii?
Kanaringa naringa. Lodi, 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 Lodi.
Maana ngoma ni kali sana na ina utofauti mkubwa sana.
Lakini ana wakati fulani hivi ambao alikuwa ametulia kidogo Lodi.
Lord.
Lakini kuna wakati fulani nimemwona pia akiwa anatengeneza ama anaimba katika series.
Yeah, of course. Sasa ni michongo tu wakina Vanillah na wenyewe hadi wameigiza Rosary sasa hivi anaigiza, sio mbaya. Ila izui watu kumpa michongo pia ya collab na nini. Sili aendelee kwenda mbali.
Kwa nini sasa wampi michongo jamani?
Ndio nashangaa.
What's happening?
Yaani what's not happening?
What's happening jamani?
So issue.
Msifanye hivyo jamani. Kijana yuko vizuri, alafu ni mwandishi pia mzuri sana.
Maisha yenyewe magumu. Na kinachoniumiza ndio hicho. Yaani mna doubt nini wakati mnajua kabisa Penny yuko vizuri?
Why? Na wakati fulani tulikuwa katika sehemu fulani ambayo ilikuwa ni nzuri sana. Kuna kitu gani ambacho kilitokea hapo katikati?
I don't know man.
Inabidi tuweze kuunganisha dots na kujua hapa katikati kuna kitu gani ambacho kilitokea ama kinatokea, kwa sababu kuna watu wengi sana ambao tu connections zimekata.
I don't know.
Nimeona pia ujumbe wa Vishuga.
Umenielewa?
Oe, umenishtua kwamba mwaka 2026 ndio mwaka wake wa mwisho kujaribu.
Mi kitu ambacho niliwaza ilisema sawa, Lody Music amefanya interview pale Kasri, lakini Lord na Vishuga inabidi waje hapa The Throne tupige story zaidi, tuone namna gani we can help pia.
If I'm not mistaken 2025. Bwana. Hivi ndio kizazi cha kina Dayo eh?
Of course wakina Vishuga.
Na kina platform eh?
Of course, lakini Vishuga kama ni before yani.
Vishuga ni wa muda mrefu kidogo. Namzungumzia Lodi.
Lord sasa katoa hit song yake ile Kubali mwaka 2021 tu juzi hapa.
Ni hivi hivi yani. Ni hawa vijana sijui ilikuwa kuna wakati fulani walikuwa wako na yani na kazi nzuri.
Umenielewa? Exactly. Asa mtu kama Lord amepata hit song kabla ya kina Dayo unajua.
Da. Lakini ni muda huo ambao walikuwa wako vizuri wote.
Lord alikuwa sawa. Of course, Lord alikuwa sawa. Mimi nakutana na Lord anapush mabima nini. Noma sana.
Haya, sawa.
Hatari.
Jamani, happy Hustle Monday everybody. Naamini mko vizuri sana. Naamini mko poa sana na mko tayari, kwa sababu toka tumeamka asubuhi naamini kila mmoja ameshajiwekea zile affirmations zake kwamba wiki hii, wiki hii, wiki hii.
Of course, of course.
So naomba nikwambie hivi, happy Hustle Monday mpambanaji mwenzangu yeyote ambaye upo kwenye hustling zako time hii, happy Hustle Monday pia kwa mahustlers wote ambao wamezunguka kuanzia asubuhi hadi muda huu alasiri bila kupata chochote kitu. Hey, hey. Naomba nikwambie Mungu anakuona na kuna namna ambavyo amekuandalia fungu lako sehemu, kwa hiyo usiache kuhustle mwanangu, kwa sababu penye nia pana njia.
Hakika. Hakika. Of course, Novemba 17 mwaka 2025 ndani ya kiti cha enzi cha burudani leo The Throne live and direct kutoka Mikocheni Dar to Dar es Salaam. Leo bwana tumefungua na Mainda, ngoma kutoka kwa mwanetu ambaye tumetoka kumzungumzia hapa, fundi kabisa wa hizi kazi.
Yeah.
Lord Music on this one. Mbona hata sign tune yake ni kali kabisa.
Yani nimeacha kubali jamani.
On this one, si ndio? Mwanetu ambaye kiukweli Mainda hii ni miongoni mwa ngoma bora sana kati ya nyingi ambazo amewahi kuzirelease kwenye career yake, ambayo amekuwa akihudumia ubongo wa flavor ndani ya Bongo Flava. Nadhani ndio tatizo hii. Kuhudumia ubongo wa flavor ndani ya Bongo Flava. Unajua mbongo zina mambo mengi.
Hakika Lody Music ni tunu ya taifa upande wa burudani, kwa sababu kila mtu anajua licha ya kwamba anaimba vizuri yeye kama msanii kupitia nyimbo zake binafsi, lakini pia ana mchango mkubwa sana kwa wasanii wengi wakubwa wa Bongo Flava ambao wamewahi kufanya vizuri kwenye game kupitia nyimbo ambazo aliziandika yeye Lody Music kama mwandishi, na ndio maana nasema Lody Music on this one ni tunu ya taifa upande wa burudani.
Sasa hakuna kitu ambacho unaambiwa kinaumiza moyo kama msanii ambaye amewahi kufanya vizuri sokoni, lakini pia kwa sasa hivi apati collab za wasanii wakubwa ambao kitaalam kwa namna moja au nyingine wangeweza kumsaidia msanii mpya kukazia kidogo ile nafasi yake kwenye game, kujenga trust kidogo kwa mashabiki zake.
Ndio.
Lakini pia unaona wasanii wapya, yani unakosa collab afu unaona wasanii wapya wengine wanakuja hapo, ndio hizo tunakwambia akina Dayo, sijui akina nani wanakuja hapo katikati, wanapewa support na wanaenda mbali, lakini mwenzetu tunakuwa tunabakia pale pale. Kuna namna inakuwa inakukata hata kama una hit moja sokoni.
Sasa hicho ndio kitu ambacho kinamtokea mwanetu Lody Music baada ya kufanya vizuri sana kwenye kiwanda cha Bongo Flava kupitia hii song yake ya Kubali aliyoiachia Septemba 4 mwaka 2021. Unaambia pamoja na wimbo wake kuwa mkubwa sana Tanzania na Afrika Mashariki, ila hakuwahi kupata kolabo ya msanii yoyote mkubwa wa Tanzania. Kwa mujibu wake anasema kila kolabo akiomba ananyimwa.
Kitu ambacho mimi kimeniumiza kwenye hiyo statement ni wakati nasikia ile interview ambayo alifanya Lody Music Ijumaa kupitia kipindi cha Kasri. Kitaalam ni kwamba mimi nilijisikia vibaya, nilimwonea huruma sana.
Me too.
Nilikuwa najaribu kuwaza level ya stress ambayo Lord anaweza akawa anaipitia sasa hivi akikumbuka wasanii ambao labda amewahi kuandikia, wasanii wakubwa ambao wako pale amewahi kuandikia, lakini sasa hivi wanamkataa.
Hakika.
Na mimi ni kitendo ambacho kinaweza kufanya pia atoke kwenye reli, lakini good thing ni kwamba yeye amekubali kwamba mi fresh na naendelea kufanya mbanga zangu kwa sababu najua one day yes. So hicho ndio kitu ambacho mimi kimenipa moyo kidogo. Lakini The Throne bana, tunaomba ndugu zetu tufunguliane tu haya mambo yaende vizuri, kwa sababu mwisho wa siku jamaa anajikuta anapata shows lakini hela yake inakuwa sio kivile, kwa sababu watu wanakuambia mzee wangu song iko moja baba, kwa mpunga ni pale pale ambako ulikuwa unachukua hela 2021 utachukua ile ile 2025.
Yeah. Hit song ziko hiyo hiyo. Naomba nikwambie leo tutaongea mengi sana, ndio kwanza tumeanza. KG yuko pale, mimi hapa niko hapa Leso City, lakini pia yuko hapa Tony. Jumatatu tumeianza na energy nzuri sana ya kutafuta, ya kuhasla, naamini hata na wewe umeanza na hiyo energy ya kukusababishia upate vitu vyako viende kweli kweli.
Yeah.
Wiki hii hapa unavunja any negativity ambayo iko kwenye maisha yako, achana nayo, alafu sisi tuna focus mbele, kwa sababu hii miezi iliyobakia ni miezi ya lala salama.
Exactly. Hey. Hakika. Box letu la leo Hustle Edition, Hustle Monday.
Hustling, hustling.
Yeah, linafunguliwa na wanetu Hustlers ambao wapo huko nje na unajua wanakwambia real recognize real. Kwa hiyo Hustlers nadhani wanaweza kuwa na watambua mahustler ambao tunaongelea hapa. Box letu la leo linafunguliwa na wewe shabiki ambaye tunaamini mawazo yako utakayoyachangia kwenye mada yetu ya leo ambayo inahusu utamaduni na misingi ya Bongo Flava kwa namna moja au nyingine, tunaweza tukabadilishana mawazo na kupeana madini wenyewe kwa wenyewe. Sometimes sio kuhusu hata wasanii guys, maana wasanii sisi ndio tunaowashabikia, sio unanisoma. So leo tuna mada au topic ambayo nataka tu discuss ni kuhusu game ya Bongo Flava. Tumejaribu kujiuliza tu, unajua ukitafuta Crown TV kwenye Google kolesa, kwenye makampuni na nini, unajua kila kampuni waga na logo yake, na ukienda mbali kwenye ama smartphone kuna hadi game ambalo hilo game linakuletea logo nyingi nyingi, afu unatuambia hii logo kampuni gani?
Yes.
Hii Crown TV, hii Crown FM, hii logo bana labda ni ya simu aina ya iPhone. Hii ni vitu kama hivyo. Watu wanajua hizo logo kwa sababu ni chapa, ni brand zimekuwa kubwa to the point watu wanazielewa na kuzifuatilia. Tukajaribu kuwaza vipi ikitokea Tanzania tunataka pia kuitambua Bongo Flava kwa mfumo wa logo. Yani ikitokea Tanzania tunatakiwa kuitambua Bongo Flava kwa kuipa logo rasmi, na hiyo logo inatakiwa ivalishwe au iwakilishwe na picha ya msanii mmoja tu, huyo msanii ambaye unaamini anaitendea haki misingi ya Bongo Flava, utamaduni wa Bongo Flava na ubora wake yeye unaongea kabisa kwamba this is Bongo Flava, kwa kiasi ambacho kinaweza ikaturuhusu sisi tutumie picha yake kama alama ya kutambulisha muziki wetu aidha ndani au hata nje ya Tanzania.
Ndio, ndio.
Sijui umeelewa? Yeah, yani kwa jinsi tunavyoona huyu Lesa huyu, kwa namna ambavyo anaipambania mic ya utangazaji, tukiiweka sura yake kwenye logo ya utangazaji au logo ya media Tanzania, watu watakuwa wanatambua mchango na vitu ambavyo amevifanya, lakini pia tawawakilisha wenzake.
Tumuweke.
Sasa tubadilishe hiyo tuje kwa msanii. Tunamtafuta huyo msanii ni nani? Nani ambaye anafanya vitu kwa kuzingatia misingi, utamaduni, maadili ya Bongo Flava na historia pia. Maana Bongo Flava ina historia yake. Umenielewa? Hapo ndio tukasema tu discuss sisi na wewe unayetusikiliza time hii hapa. Tunaweza kushare vipi maoni yetu? Unaweza kaenda kwenye Instagram page ya Crown FM TZ, unaweza kaenda kwenye Instagram page ya Lesa CD, Instagram ya Tony_16 au ya KG the DJ, then ukaweka pale maoni yako.
Ndio.
Unadhani ni msanii gani ambaye tukiitumia picha yake kwenye logo ya Bongo Flava unaweza tukawa tumeitendea haki Bongo Flava? Umenisoma. Kuna wanetu ambao wenyewe wanatoka zao street, wako maeneo mbalimbali ya Tanzania.
Sasa mimi naona tutapata tabu sana. Na muda wangu naona dakika zangu zimebaki kidogo, lakini nilitamani kusema jambo lakini naona tutapata tabu sana.
Umenielewa? Kama unataka kusema jambo, tushauriane. Tuanze kuwasikiliza wanetu kutoka mtaani au useme jambo kwanza?
Au tuwasikilize baadaye eti?
Tuwasikilize sasa hivi au useme kwanza jambo?
Mimi kwa kweli tupate yani yule ambaye sasa okay, unajua kuna vizazi vingi tayari ambavyo vimeshapita kwenye Bongo Flava.
Of course, of course.
Sasa kama utataka kumweka mtu unaweza kumweka mtu na unajua sisi wenyewe na lawama ni dam dam 5 na 6.
Of course. Na kama ni 5 na 6, achana na lawama, mpambanaji, hustler, usije kaangalia watu wanasema nini.
5 na 6.
Yeah.
Sasa kuna vizazi fulani ambavyo tunaweza tukaviacha nyuma na wakati kila mmoja kwa wakati wake kwa era yake. Na kumbuka maneno mazuri sana ambayo aliyasema S2kizzy alipokuja.
Yeah.
Kila mmoja kwa wakati wake alifanya kazi ambayo alistahili kuifanya kwa wakati huo.
Of course.
Yes, tunaweza kutengeneza logo.
Ndio maana hata Lesa kuna mawaziri kibao wa fedha walishagashika nchi.
Yeah.
Ila ukiangalia sasa hivi note ina saini wa huyo ambaye yuko hapo.
Ufalme ni wa nani? Lakini hatuwezi, yani mimi kwa maoni yangu naviona siwezi kuweka hiyo kwa sababu hata hii Bongo Flava kuna miziki mingi, kuna singeli ambayo imekuwa hiyo fusion ya Bongo Flava, kuna Bongo Flava ambayo imewekwa kwenye taarab kidogo, kuna Bongo Flava ambayo ina mshiriki, yani kuna namna fulani hivi ambayo Bongo Flava imekuwa yenye kupokea vitu vingi sana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tunaweza kuchanganya ukisema kwamba okay, hii ndio logo ambayo tunatumia kwa Bongo Flava, alafu je, hii miziki mingine tutaiweka wapi?
Yeah.
Tutatengeneza pia logo ya muziki wa dance, tutatengeneza muziki wa singeli, tutatengeneza.
Na mimi nadhani kuna kitu waga watu hatuelewani. Mimi nikiongelea Lesa, kwa mimi uelewa wangu mdogo, ukiniambia Bongo Flava, kitu ambacho nitaelewa ni kwamba ni muziki kutoka Tanzania, ni flavors ambazo utakutana nazo ukidondoka Bongo, lakini Bongo ambayo tunaiwakilisha Tanzania nzima, of which ukinipa
Yeah. Yeah. Aha. Kama pale The Throne pale Dula unamuona pale ni Bongo Flava, Lesa pale kidogo Agaragara na Bongo Flava, unamuona Traveler Bang Starehe na Ogaragara, alafu Tony Agaragara, alafu KG pale It's all about music.
Lakini au wote hao ni nini? Ni The Throne.
Ni Throne.
Kwa hiyo ile tuchukulie ni Bongo Flava pale, picha kubwa.
Ah. Hapana bana. Mi bado Tony.
Umenielewa? No, that's the fact. Kwa sababu ukirudi nyuma mara ya kwanza chumbuko la Bongo Flava, mtu anakuambia Bongo Flava ilikuwa ni hip hop. Muziki wa hip hop tu watu walikuwa wanaita Bongo Flava. Ila ukiangalia ni wakina nani walianza kupambania kati wa kuchana au wa kuimba, unakutana ni wakina nani? Watu wa kurap walianza kupambana. Kwa hiyo kitaalamu mwenyewe ndo akawa kama title kwamba this is our flavor. So from there watu sasa hivi wa kuimba wameingia na wenyewe wanaitwa nini? Bongo Flava.
Bongo Flava.
Kwa hiyo ni flavor ambayo ilikuwa inapatikana Bongo, kwa sababu by then sisi hatukuwa na muziki wetu. Tulikuwa tunasikia wasanii kutoka Kongo, wasanii kutoka Marekani, kutoka Ulaya. Hatukuwa tumefikia hiyo level ya kuwa na wasanii wetu. Kwa hiyo tulivyoanza kuwapata wachache wa hip hop, tukaja kugundua okay, kumbe tuna flavor yetu ya Bongo. So from there watu wakaanza ku develop, wakaja na style tofauti tofauti, tukawa na vitu vingine.
Kwa hiyo Tony ukawaza yani ukafika mbali kabisa tumweke na mtu mmoja kwenye hiyo logo ndugu yangu.
Sasa kama tuna nembo, tuna fedha ambayo ina baba wa taifa, tulitaka mchagua kwa sababu alitupambaniaga mzee wetu yuko pale.
Ah, hapana bwana. Unaona sasa haya masuala ya kina Lody Music, wasanii wengine wanakuwa hawampi collab.
Umeelewa?
Sipati picha huyo ambaye atakuwa kwenye ile hapana. Kwenye ile logo hiyo ambayo atakuwa, alafu tunaomba collab au namna ambavyo atakuwa anajiaddress mbele za watu.
Afu watu wanaomba collab.
Yani I can feel the power before hata logo haijatengenezwa.
Na nilichogundua mwaka wa mbele haitakiwi kumchukulia poa yoyote. Usikariri maisha, never regular, kwa sababu anytime anything can happen, man.
Don't. Grace Unlimited, Grace Unlimited, Grace Unlimited.
You understand? Na yani ni Grace Unlimited, man. Grace ni unlimited.
Unlimited.
Grace can grace you anytime.
Anywhere.
Si umenielewa? Noma sana man. No. Na naomba nikwambie hivyo, Grace can grace you hata kwa kuitazama Crown TV imewashika. Grace can grace you kupitia Crown FM.
Waeleze, waeleze, waeleze.
Ndio maana tumekwambia this Friday tunakuja ku unlimited those graces.
Grace Unlimited.
Grace Unlimited tunakuja kuruhusu kupokea.
We, KG, nipigie makomborero.
Wewe hatari sana. Hata hebu kaka, hebu ngoja kwanza. Hii inabidi iwe ni kodi ya ngoja kwanza.
Kwani
Grace Unlimited.
naomba utafutie makombore tucheze kwanza.
Grace Unlimited kabisa.
Maana nimeona ina makombore.
Kabisa.
Unayo KG au hauna?
Ladies and gentlemen, vijana, hasa vijana. Hii watu wazima wa baba.
Au basi nasikia kuitwa kwa sauti yako anasema.
What? Asante. Napokea. Ashakara baba kaka baba baba.
Tony. Haya, unataka kuniambia nini kuhusiana na Grace Unlimited?
Napokea. Nataka nikwambie kwanza kuhusu Grace Unlimited.
Unaanza kutoa kodi mapema namna hiyo.
Kuhusu Grace Unlimited Lesa, unaambiwa mchongo utakuwa ni Ijumaa.
Ungenibadilishia na biti kabisa ili nisimame tuendelee na Grace Unlimited.
Asante, asante, asante. Naomba uwe tayari kupokea.
Pokea.
Ashakara baba sika kaka sika.
Niambie Grace Unlimited.
Paka kaka sika. Tunapokea, unaambiwa Grace Unlimited, shughuli ni Ijumaa pale viwanja vya Leaders Club.
Yes. Okay.
Yama na mwenyekiti wa Neema Gospel Choir ndugu yetu Ndugu yetu Sami Nkola mapema kabisa aliweza kufika kwa ajili ya kuanza kukagua sasa maendeleo yanaendeleaje.
Jina ni hilo Okay.
Yeah, alifanya wanasema site visiting pale Leaders Club kukagua mradi unaendeleaje wa ujenzi wa jukwaa kubwa kabisa la kimaajabu ambao unaenda kufanyika pale siku ya Ijumaa kwenye Worship and Spirit Grace Unlimited. Yes sir, lakini pia imekuja kugundulika kwamba mafundi bana, wataalamu wa mambo wako vizuri, graces ziko nyingi sana, unaambiwa pale ni grace everywhere, wapo graced kufanya hii kazi na mambo yote yanaenda vizuri, wamefikia hatua za mwisho kabisa. Kwa hiyo tunawakumbusha ndugu zetu wale ambao tunahitaji special set kwa ajili ya kwenda kuenjoy special Grace Unlimited event itakayofanyika siku ya Ijumaa.
Okay.
Unaweza ukaingia zako pale nilipe app, then tafuta Grace Unlimited na utapata zako ticket kwa shilingi 50,000. Lakini kwa wengine wenzangu na mimi ambao tunahitaji Grace ni bure, ni bure.
Ndio. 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 Nitaelezea.
Na sasa hivi ni time ya connect na dunia. Duniani huko kuna mambo kibao yanaendelea Lesa City, lakini unaambiwa kabla haujaenda sehemu yoyote, kijana yoyote, mnyamwezi yoyote wa town right now ana issue moja tu ambao anaijua. Unamuuliza, unajua mchongo uko wapi?
Uko wapi mchongo?
Mchongo upo chini ya kizibo cha Castle Lite.
Mchongo, mchongo, mchongo.
Mchongo upo chini ya kizibo cha Castle Lite, ladies and gentlemen.
Uko tayari ku unlock?
Mimi binafsi nipo tayari ku unlock.
Are you ready to unlock?
I am very ready to unlock. Binafsi yangu.
Ndio.
Yeah.
Naomba nikwambie hivi, sasa kama uko tayari ku unlock, unachotakiwa kufanya ni kununua Castle Lite, alafu angalia code iliyo chini ya kizibo, alafu unatuma kwa SMS kwenye namba 15421, yani 15421, na utakuwa umeingia kwenye draw ya kila wiki.
Okay. Hapa kwenye draw ya kila wiki mimi ndo napopataka hapa, kwa sababu hapa ndipo zinapatikana sasampa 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 sasampa.
We, pesa shindi.
Hakika hapa kwenye draw ya kila wiki unakutana na washindi kwanza wa 100,000 moja ambao wao wanakuwaga ni wengi sana, lakini ukiachana na mtu ambaye anaondoka na 100,000 moja, kuna mshindi mmoja ataondoka na 1,000,000.
Mama, mama,
Lakini pia sambamba na hilo kuna pesa ya papo kwa hapo, yani hiyo inadili na wana wenye bahati.
hapo kwa hapo. No.
Wewe kama una bahati yako, wakati unasubiri ile draw ya 100,000 moja au draw ya 1,000,000, unaweza ukaokota sasampa ya papo kwa papo endapo tu ukiwa una bahati. Swali ni je, unasubiri nini?
Je, jamani, usisubiri chochote. Ukiwa unafanya mambo haya, umewafuata kwenye page yao ya Castle Lite TZ pale, unakuwa uko updated.
Yeah.
Jamani, tunaelekea kuelekea kupata hizo sasampa na vitu vingine kama hivyo.
Kabisa.
Naomba nikwambie hivi, grab your Castle Lite, alafu zingatia kodi ambayo iko chini ya kizibo na uitume kwenye ile namba ambayo nimekutajia 15421.
Asante. Okay.
Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Asante Castle Lite, tunakwambia extra cold refreshment. Wakati una refresh inabidi ujikumbushe tu kwamba haiuzwi kwa wenye umri chini ya miaka 18.
Chunga, chunga.
Tafadhali ndugu yetu, usije ukasema oh, wana mbona mnaniambia tu kweli naokota sasampa napata Castle Lite Unlock, lakini mbona amniambii natakiwa ninywe vipi?
Kunywa kistaarabu. Shakuelekeza.
Inabidi unywe kwa ustaarabu. Umenisoma? Lesa Sidi, uko duniani kuna unyama mmoja unaendelea pale Nigeria. Wiki siku kama tatu, unajua hapa katikati tulikuwa na weekend Jumapili na Jumamosi. Asa siku ya Ijumaa kuna video clip ambayo ilitolewa, nadhani hapa katikati ka trend sana, watu wakaona wewe mbona kama mambo yalikuwa mengi hatukuizingatia. Kwa hiyo baada ya watu kuizingatia wamekuja na mambo mengi, comments zimekuwa nyingi sana, na hii ni kutoka Nigeria. Nigeria bana, ndugu yetu wa kuitwa Olamide.
Yeah.
Olamide wiki iliyopita alikuwa zake New York, Marekani pale, chuo kikuu kimoja hivi cha sanaa, umeelewa? Kwa hiyo akawa anaenda kidogo kupiga story kidogo na wanafunzi lectures wa pale chuo ambao wanasoma sanaa. Kwa hiyo mtu kama Olamide mwana sanaa inakuwa ni kitu kizuri sana kukutana na wale wanafunzi. Sasa kwenye stories hapa na pale, nadhani aliulizwa swali kuhusu Olamide, kuhusu game ya Nigeria kwa sasa, lakini pia amuongelee rafiki yake mwanae Wizkid ambaye amekuwa akifanya kazi kwa muda mrefu sana pamoja, wameshirikiana kwenye ngoma nyingi sana, Olamide na Wizkid, umeelewa?
Olamide huyo. Sawa. Okay.
Sasa Olamide alivyoulizwa kuhusu Wizkid, Olamide alijibu kitu kimoja. Alisema kwa upande wake yeye anaamini Wizkid He's the greatest artist of all time after Fela Kuti.
Okay.
Yeah, then Wizkid is the greatest.
Ndo anafuata.
Na sasa hivi Fela Kuti is no more, hayupo tena duniani.
Yeah.
Kwa hiyo kwa maana hiyo Olamide akawa anamaanisha kwamba Wizkid ndio the greatest artist kutoka Nigeria wa muda wote sasa hivi.
Ame unlock, ame unlock, ame unlock, ame unlock.
Umenielewa? Kwa hiyo Olamide aliunlock hivyo. Sasa tunajua hayo alikuwa ni mawazo yake yeye.
Ah, okay.
Mawazo huru ya bwana Olamide.
Nikahisi ni mawazo jumuishi.
Sasa hapo kwenye jumuishi ndo kuna kisanga. Hapo sasa hapo ndo kuna watu, yani sijui nikwambiaje. Kisanga kiko hapo. Sasa issue ikawa ni kubwa sana mitandaoni.
Okay.
Kila mtu akawa anaongea lake. Na unajua Wizkid anakuwa tied pale na wasanii fulani hivi wakubwa wawili wenzie ambayo wamekuwa wakishindanishwa sana. Nikawa nazungumzia Wizkid na Davido, Burna Boy. Yaani leo hii out of nowhere hata kama Wizkid akisema jambo lake tu kwamba ili la kwangu, kuna team team Davido, team Burna Boy lazima waingie.
Yeah. Yeah.
Burna Boy anaweza kaamka na jambo lake binafsi, hajamwaza Wizkid, hajamwaza Davido, wala mashabiki zao hawajawawaza, ni yeye.
Ni yeye tu. Yeah.
Lakini mashabiki wa Wizkid na Davido again lazima wamjie juu.
Nakamjia juu.
Sasa Wizkid hajasema chochote kiukweli kwenye hilo, na sio mtu wa majigambo kiukweli.
Okay.
Wizkid sio mtu wa kupost eti umemsifia kesho apandisha Insta story. Hapana, hutokutana na hizo post kwa Wizkid.
Hivi lakini si alikuwa kwenye show ya nani? Asake?
Ya Shake of course alienda.
Okay.
Yeah, Marekani juzi ile weekend ya Jumamosi alikuwa pale, alienda.
Okay. Okay.
Yeah, by the way Asake pia alikuwepo kwenye iko chuo, alienda kwenye chuo naye alikuwa na session ya kuongea na wanafunzi na nini kabla ya show yake ile ambayo aliifanya pale.
Okay.
Noma sana. So baada ya Olamide kuongea kile kitu kikaenda mtandaoni bwana, kwa wataalamu wa mambo, unawajua wewe Team 30BG Obio Gang, sijui umenielewa.
Hey, mawe. Mwenye ndoo haya, mwenye jiwe haya.
Haya, sasa kunao wana maji ya upupu.
Haya.
Hao ndo wana roho mbaya. Sasa unaambiwa sasa hivi bwana, mtandao ukawa umechafuka.
Okay.
Team Davido, Team Burna Boy wengi wakawa wanakuja juu, lakini kwa ukubwa zaidi Team Davido ndio wakawa wana react zaidi, kwa sababu Team Burna Boy, unajua juzi kati hapa kama wiki mbili tatu nyuma, kabla hata Olamide kusema hichi kitu, Burna Boy aliwahi kusema kwamba Nigeria, when you are talking about greatest artist, I will put Wizkid first and then after Wizkid is me. Burna Boy ndo alisema hivyo, yani yeye binafsi kwamba yani kiukweli ukiongelea sio wasanii, mtu noma kwangu ambaye mimi naona ni noma ni Wizkid, then baada ya Wizkid sasa ndo nafuata mimi.
Wizkid babala. Ndo nafuata mimi. Okay.
Huyo ni Burna Boy. Kwa hiyo mashabiki wengi wa Burna Boy hawakureact tofauti baada ya Olamide kusema kwamba baada ya Fela Kuti Nigeria, Wizkid ndo the greatest.
Wizkid. Okay.
Ila kwa Davido kidogo ndo kukawa kuna utata. Kwa sababu gani? Unajua Davido na Wizkid ni watu ambao wametoka kwa kufuatana.
Sawa sawa.
Yaani Wizkid amekuwa star kama mwaka mmoja na nusu nyuma, mwaka mmoja na nusu baadaye Davido naye akaja ku rise to the, you know,
Ah. Yaani unaongea hapo kuna jimbo la Wizkid linalia.
unanielewa sijui, ikawa noma sana.
Afrika on top ya mata baby yo.
Hatari sasa.
Ah.
Hasa vitu kama hivyo, si umeelewa?
Ndio.
Wizkid ameanza kitambo kidogo kabla ya Davido, lakini Davido amefuata kabla ya Burna Boy. Ndio maana unaona kabisa hata ikitokeaga jambo kati ya hawa watatu linakuwaga la moto zaidi likimhusisha Davido na Wizkid, kwa sababu hawa ndio ambao wamekomaa sana pamoja.
La moto, yeah.
So amekuja mtu mmoja ambaye ni maarufu sana, ni socialite mkubwa sana kwa Nigeria, na kiukweli amepeleka mjadala umekuwa mkubwa sana kwa sababu ya numbers na followers wengi, kwa kipost kitu chake kinaenda sana.
Yeah. Kinaenda.
Anaitwa JJ Exclusive. Huyu ni video content creator, ni socialite wa Nigeria, amekuwa akiongea kuhusu burudani na vitu kama hivyo. Huyu jamaa ndo alikuja sasa akaona mimi naona yeah, sasa mimi naona watu wengi sana wanavyomind watu wa Davido, sijui wa Burna Boy.
Yeye mwenye upupu.
Asa mwenyewe ni shabiki wa Davido kinoma noma. Lakini hata ukimuuliza Davido mwenyewe sasa hivi, who is the greatest Nigerian artist of all time?
Yeah. Whole time.
Davido atakwambia ni Wizkid.
After?
Sijui umenielewa. Kwa hiyo jamaa yake akaenda mbali. Akasema tusiongee kwa kuleta emotion. Turudi tukae chini tuongee facts. Akasema tukiuliza msanii gani ambaye kaitoa Afrobeats kutoka Nigeria nje ya Afrika kuipeleka nje, watu wakasema utapata jibu wewe.
Yeah.
Msanii gani ambaye ana numbers nyingi na namba kubwa kwenye platform kubwa duniani za kuuza na kusambaza muziki? Utaambiwa. Watu watakuuliza unajua ni msanii gani ameanza kufanya collab na wasanii wa nje ambao wako vizuri kwa muda huo na wakaondoka. Akaongea vitu vingi sana ambavyo kitaalam ukikaa chini ukiangalia hivi ana unlock kabisa, unaona kabisa light hii hapa.
Watakujibu. Ni fact. Ana lock. Ana lock.
Na anauliza msanii gani ambaye ni most decorated, ambaye ana tuzo nyingi, amekuwa nominated mara nyingi matuzo makubwa duniani.
Watu wanajua kabisa ukikaa hivi ni babala. Sijui umenielewa. So before tuja unlock na Castle Lite, nilikuwa natamani tumsikilize jamaa anaitwa JJ Exclusive.
Yeah.
Huyu jamaa ameongea kuhusu Wizkid, kitu ambacho kimeenda kuzua mjadala mwingine mkubwa, kwa sababu huyu ni kama Mwijaku fulani, yani anaongea huku anakukera.
Okay.
Sijui umenielewa. Kwa hiyo tumsikilize mwana, afu turudi tuangalie hivyo vitu ambavyo amevitaja.
Sawa.
Ni kweli ukimlinganisha Wizkid na Davido na Burna Boy, Wizkid kawashinda?
Till tomorrow, till next year, till 10 years to come, Wizkid is still the greatest artist in Nigeria right now. It's not even Nigeria, in Africa. Even Davido knows. Many of you don't know say Davido was also a fan of Wizkid when he started his career. So now they carry emotion, come they judge this matter when they talk say Wizkid is the greatest artist in Africa after Fela. It's a pure fact. They know the problem is a lot of you bring emotions into all these topics. Davido himself knows that Wizkid is the greatest right now after Fela. Who do you think took Afrobeat out of Nigeria, out of Africa? It is Wizkid. Who do you think did numbers first on the major stream? All those Spotify. Who did all those numbers first? It is still Wizkid. Go and check who have the biggest hits in this country. It is still Wizkid. Who have the most streamed song in this country right now? It's still Wizkid. Go and check who have the biggest number everywhere in Africa. Now Wizkid. Other celebrities in other part of the country, they see Wizkid as their own celebrity. Ordinary chilling with celebrity, ordinary chilling with Wizkid, now favor, now upgrade for you as an artist. So when I know they mix all these things together, I say Wizkid, Davido, everybody love Davido. But when it comes to greatness, Davido is great too, but Wizkid is greater. This is not something you want to justify, you want to know. Everybody, use your brain, remove emotions aside. Wizkid is the greatest artist after Fela. No, they even doubt him.
Alafu sawa ndugu zetu. Hata akiwa anaongea tu kawaida unaona vile anakufokea.
Kama mbona kama mkubwa umeenda mbali.
Ameunlock kodi mbalimbali hapo.
Kinoma kinoma kinoma.
Sasa wewe ukiwa unafikiria kwa hisia sasa ndio utakapojua sasa imekuwaje na inaendaje.
Naye mwenyewe amesema kabisa tusitumie hisia, turudi kwenye uhalisia.
Uhalisia mambo yakoje?
Umenielewa sio?
Okay.
Noma sana. Ukirudi sasa kwenye uhalisia ambao yeye anausema, ukirudi kwenye streaming, ukija kwa overall the most streamed artist ambaye ngoma zake nyingi zimekuwa streamed kati ya Wizkid, Davido na Burna Boy Afrika ni Wizkid ndo wa kwanza, ambaye overall kwa Spotify peke yake ana zaidi ya streams bilioni 8.2.
Artist. Okay.
Wizkid wa kwanza, akifuatiwa na Burna Boy ambaye ana streams bilioni 7.6.
The people.
Then anakuja bwana Obio ana streams bilioni 2.5. Hiyo ni overall kwa Spotify peke yake. Umenielewa?
Ndio.
Najaribu kupita kwenye hizi facts ambazo jamaa kasema tu. Ukirudi kwenye the most decorated artist, msanii ambaye anaongoza kwa tuzo kubwa duniani, kubwa ndani na nje, yani za Afrika tu, na anaongoza kuliko wote ni Wizkid. Ukirudi wasanii wa Afrika wenye tuzo kubwa za dunia nje ya Afrika, again ni Wizkid ndo ambaye anaongoza.
Yeah. Yeah. Anaongoza.
Wizkid ndo msanii ambaye anaongoza kwa kuwa na tuzo kubwa za American Music Awards, Billboard Music Awards, iHeartRadio Music Awards, African Awards, ndio yani anazo zaidi ya 100 za humu ndani tu. Yeye ndo is the most ambaye anaongoza kuwa nominated, lakini pia na kushinda pia.
Nominated artist. Na kuhave.
Kitu ambacho Burna Boy amekuja kumpiku Wizkid mwaka huu. Burna Boy yeye kwa mwaka huu, kwa overall actually, kwa mwaka huu amekuja kuongeza namba ya kuwa msanii wa kwanza wa Afrika ambaye yeye amekuwa nominated mara nyingi kwenye tuzo ya Grammy.
Okay.
Grammy tu.
Okay. Still bado.
Ambaye yeah, hiyo ni upande mmoja, lakini Wizkid amekuja kuwa overall. Achana na hiyo. Msanii wa kwanza kutoka kabla yao wote kuwa star, yani kati ya Davido, Wizkid na Burna Boy, wa kwanza kuwa star ni Wizkid. Unajua
Naomba nitafutie Africa on top mata.
kuna goma lake inaitwa Halachwa Boy, kama unasikia Halachwa Boy, ambayo Star Boy ilifanikiwa kutoka huko kwenye jina la album.
Okay.
Yani ile jina lake Wizkid Star Boy ilikuwa ni ngoma ilienda kiasi kwamba watu waka Star Boy album na vitu kama hivyo.
Starboy. Starboy.
2010 hadi 2011 hapo katikati hapo Wizkid ndo alianza kujipambanua na kuanza kupata unyama.
Tafuta.
Kwa hiyo you can imagine kwa nini nakuwa napambana na Davido, kwa sababu Davido amekuja 2011 hapa. Wakati Wizkid ndo anaanza kuwa moto na Davido pia naye ameingia.
Yeah.
Kwa hiyo wameenda wote, maana yake wamekutana kwenye mashows pamoja, wamefanya vitu kibao pamoja ka solo collab. Burna Boy yeye amekuja kufanikiwa mwaka 2012 kidogo ndo akapata breakthrough kupitia ngoma yake inaitwa Like to Party. Yeye Davido ni ngoma ya Damiduro. Damiduro ilifanya vizuri kiukweli hapo 2011 ambayo ilimpa umaarufu.
Duro.
Kwa kitaalam ni kwamba Wizkid Kuna vidude dude hapa ambavyo na kubwa ambacho jamaa akasema ni uhalisia.
Mwacheni Wizkid.
Wizkid amekuwa ni role model wa wasanii na mastaa wengi Afrika. Yaani kuna msanii kabisa unamuona jinsi anavyojifanya kwenye video, pose zake, namna anavyovaa, una kabisa da babanla.
Huyu Wizkid. Kweli.
Yaani Wizkid ni msanii ambaye akikutana na wasanii wengine ni mashabiki zake ambao ni kitu nadra kabisa.
Afrika otokamata eh. Kabisa. Baby, Afrika otokamata eh.
Umenielewa? Kwa hiyo nikasema niwasogezee wanangu, nyie ndo mtatuambia ni kweli Wizkid ni the greatest artist wa Nigeria baada ya Fela Kuti, na watu wanasema sio tu Nigeria, by the way ni Africa nzima, kwa mujibu wa JJ Exclusive anasema hii ni na Africa.
Tunashukuru sana. Haya.
Umeelewa?
Uko tayari?
Mimi nipo tayari, sijui nyie.
Thank you, thank you. Sasa naomba nikupe taarifa rasmi nzuri kabisa ambayo itakufaa.
Okay.
Mchongo upo chini ya kizibo cha Castlight.
Asante.
Naamini uko tayari.
Imani anakuambia asante.
Imani hapo.
Asante.
Naomba mchongo nikupe kwa sababu sisi hatunyimani michongo, iko chini ya kizibo cha Castlight na naamini uko tayari ku unlock.
Of course. Mimi niko tayari, niko ready, niko ready, niko ready.
Safi.
Sasa kama upo tayari ku unlock, basi kaa vizuri, kaa kwa kutulia, nisikilize vizuri na ufuate kile ambacho nakwambia, kwa sababu Castolite wamekuja kitofauti kinoma noma, and this time vitu vinakuja kwa mpigo mpigo zaidi kama Jumaa vile vile yani. Sio, umenielewa? Cha kufanya, nenda zako kwa mangi yeyote aliye karibu na wewe, chukua zako Castolite, nunua Castolite kwa sababu sasa hivi mchongo upo chini ya kizibo.
Yeah.
Unachotakiwa kufanya ni kuifungua, angalia kodi iliyopo chini ya kizibo chako, na hiyo kodi ni siri yako. Hakikisha unaituma kwenye SMS kupitia namba 15 42 1 au 15421, na utakuwa umeingia rasmi kabisa kwenye draw ya kila wiki, au sio?
Ndio. Naomba nikwambie kwenye hiyo draw ya kila wiki kuna washindi wa shilingi 100,000 na mshindi wa shilingi 1,000,000. Lakini sambamba na hilo kuna pesa ya papo kwa hapo endapo utabahatika wewe.
Sapampa, sapampa. Kwa mchongo ni kuwa na bahati.
Bas.
No. Kuna watu kabisa wanajua mimi nina bahati. Hata kama jiona na bahati, nasubiri nini? Unasubiri nini Mnyamwezi? Grab your Castolite. Alafu zingatia kodi iliyopo chini ya kizibo, vigezo na masharti kuzingatiwa. Hiyo kodi itume kwenda namba 15421. Baada ya hapo relax, zingatia vigezo na masharti.
Yeah. Unaambiwa Castlelight.
Extra cold refreshment, tafadhali kwa watu.
Cool. Jamani, haiuzwi wala kusambazwa kwenye umri chini ya miaka mingapi?
Yeah. Yeah. 18. Kunywa kistaarabu, kunywa kistaarabu.
Tafadhali. Tafadhali, tafadhali.
Usilete hisia kwenye hivi vitu. Ukinywa kwa hisia kuna namna utajikuta mbona mimi nafanya vitu ambavyo sikujiandaa kuvifanya.
Jamani, let's meet tomorrow.
Yeah.
Let's meet tomorrow tukiwa vizuri kabisa, lakini make sure una unlock kila kizibo ambacho unakutana nacho ukiwa una chupa yako ya Castlelight bebe kabo fulani hivi, na mambo yanakuwa mazuri sana.
Kabisa.
Thank you so much. Leo ilikuwa ni nzuri sana, ilikuwa ni njema. Tukutane kesho ikiwa ni siku ya kuchagua. Unachagua nini? Si wenyewe tumechagua furaha tayari.
Hivyo hivyo.
So tomorrow we will meet again. Saa hii tunaondoka. Thank you so much. Minute Leicester City. Tony 16 yuko hapa, alikuwa hapa, lakini pia KG the DJ ameziliza ngoma kweli kweli.
Achana na KGT Shadida. Huyu ni KG.
Bye bye.
Crown Media. Crown Media.
Yeah.
Hapa ni nyumbani.